Safari yake kutoka PSG ilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na raia wa Hispania Ander Herrera. Ni mmoja kati ya washikaji ambao walimshauri sana kwenda kumwaga wino na kuongeza kandarasi mpya kwenye klabu ya Manchester United. Namzungumzia Edinson Cavani, raia wa Uruguay ambaye ameonekana ni msaada mkubwa sana kwa klabu hiyo. Bwana, hapo mwanzo Cavani alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Manchester United mwaka mmoja. Sasa kutokana pia na kile ambacho amekifanya kwenye kikosi na msaada mkubwa ambao ameutoa, bwana, kuna stori za kwamba Cavani ameongezwa kandarasi mpya mpaka mwaka 2022 mwezi Juni. Bwana, mwandishi wa habari za michezo wa Kiitaliano ambaye ni mtaalamu wa kutoa tetesi za soka za usajili, namzungumzia Fabrizio Romano, naye ametobolea siri bwana kuwa Edinson Cavani ameongeza kandarasi mpya ya kuendelea kuitumikia klabu ya Manchester United mpaka Juni 2022. Ni habari njema, lakini pia United wameona mchango mkubwa ambao ameutoa Edinson Cavani kwenye klabu hiyo, kwa sababu tangu afike hapo ni mshikaji ambaye anaonekana akipambania sana klabu na huenda pia walivyomtarajia sivyo. Unajua Cavani age imeshaenda na nini, na alikuwa mkali tangu yuko Napoli, PSG akaongeza makali, japokuwa kuna mambo ya hapa na pale. Unajua mpira ni kubadilika badilika kwenye vilabu tofauti tofauti. Sasa Cavani safari yake ya kutoka PSG kwenda Manchester United imeonekana kuwa ni nzuri kwa kutokana kuwa anawasaidia sana hao mashetani wekundu. Sasa habari njema kwa mashabiki na kwa wadau wa soka ambao wanaikubali United moja kwa moja ni kwamba Cavani atatulia hapo mpaka mwakani tena mwezi Juni. Una comment gani juu ya hili mwanamichezo? Niambie hapo bwana. Cavani mpaka msimu ujao kuna kitu ambacho kitaongezeka ama vipi? Au United wamekosea bwana kumuongeza mkataba mpya? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out here.